Kwa kipindi kirefu Stars haijawahi kushinda mechi mbili mfululizo, lakini chini ya kocha Salum Mayanga hilo limewezekana. Licha ya ushindi huo dhidi ya Botswana na Burundi, lakini mashabiki wanasema bado timu inacheza kama imeokotwa vile.
Ambao wanaitwa national team. Sasa sijajua hii timu ya taifa inaitwa kwa sababu ya Azam, Simba na Yanga. Kuna mfano, kuna mtu mmoja kwa Mbeya City anaitwa Rafael Daudi anaitwa. Kuna watu wanaitwa ambao wako Azam, kuna mtu anaitwa sometime unaona kabisa pale mtu fulani kaitwa, mwalimu kaita ama striker wake, kasahau kaita striker mmoja yule nani Mbaka Yusufu kutoka Kagera, ma striker wengine kawaacha. Mwalimu ajitahidi, yani ndio Tanzania ni nchi yetu ya lawama kweli, haina jinsi. Tukubali kuna watu wako mikoani wanafanya kazi, wapo wanajulikana. Kuna watu wengine wako Mtibwa, kina Mandawa, wanatakiwa wapewe nafasi.
Burundi wako vizuri kuliko Tanzania. Leo Israeli Nkongo, mimi kama Mtanzania niongee ukweli, Israeli Nkongo ameibeba Tanzania. Ingekuwa bora tungetafuta refari nje ya Tanzania ndo aje achezeshe. Wamenyimwa penati hawa. Sababu zipo nyingi, kwa sababu wachezaji wengi tulionao Taifa Stars hawana fiziki, hawajapitia kwenye academy zozote, ni wachezaji ambao wamejiibua wao wenyewe. Hakuna kiongozi yoyote ambaye amewaibua. Tuache siasa, tuweke pembeni.
Lakini wapo wanaoamini kuwa Stars ya sasa ni moto.
As you see by yourself, watu wananiona kila siku kwenye mashindano ya Sports Extra, ni mbeba ushangiliaji bora miaka miwili mfululizo. Na mechi ya leo nafurahi sana, tumeshinda dhidi ya Burundi bao 2-1, fantastic. Mechi iliyopita na Botswana tumeshinda. Yote ni mwelekeo wa timu yetu kuelekea katika mwelekeo mzuri, na tunapanda katika daraja la soka barani Afrika. Mimi nasema fantastic, ila tuipe support timu yetu ya taifa, tusikate tamaa. This is the football, we continue to be a winner.
Mwina Kaduguda ni kocha wa mpira.
Tuna kazi kubwa ya kufanya, especially coach, na sisi wa Tanzania tumpe support, kwa sababu kujenga timu kama timu ni kazi ngumu sana. Sisi tuna individuals wana talents, lakini hawachezi kama timu. Bado kuna kazi kubwa sana ya Mwalimu Mayanga, na mimi namwombea Mungu na nampa moyo aendelee kuwatengeneza wachezaji wawe wana mfumo ambao wanaucheza.
Stars imevunja rasmi kambi na wachezaji wote wamesharejea kwenye vilabu vyao tayari kabisa kuendelea na mikiki mikiki ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.